Yule ambaye anayekwenda kwa shetani sababu ambazo za
Anayekwenda kwa shetani Yunus kwa watu ambao hawaelewi akizungumziwa nyayo pia hatuisahau na kuzungumzia
kuhusiana na leo hii kuangalia album ambayo inayolinganisha
baada ya kwenda
uamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza isipokuwa ni kwa matashi ya
Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
ambaye
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Karibuni tena ndugu zangu katika iman, wapenzi watazamaji wetu wa TV yetu ya Afrika, katika halaka yetu ya pili katika maudhui ambayo yenye unwani ifuatayo: Alwaqafatu tarbawiya fi alquran alkarim. Tulizungumza katika kipindi kilichopita juu ya ukumbusho mfupi, utangulizi mfupi katika mada yetu hii tuliyoizungumza. Tukayataja malengo feki ya wanadamu wengi katika dunia ya sasa, na kisha tukatoa mifano mbalimbali ya kiakili ambayo inaonyesha kwamba yote tunayoyafanya sisi yanaandikwa. Katika kipindi chetu tutazungumza kuhusiana na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surati Al-Mulk tulioianza katika kipindi kilichopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an: Tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Ndugu yangu katika imani, kaa na peni yako na karatasi yako, sisahau kukukumbusha swala hilo, kwa sababu hii ni amana, ndio unaipokea, na baada ya kuipokea na kuifahamu unatakiwa uifikishe. Maana ya aya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye ndani ya mikono yake ndio kuna ufalme wa kila kitu unachokiona wewe mbele yako na usichokiona. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Kisha baada ya kusema hivyo Mwenyezi Mungu akasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba uhai, Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba kifo kisha kaumba uhai kwa lengo la kuweza kutupa mtihani kwamba ni mwanadamu gani atakayekuwa na matendo mazuri. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hii tuna wakfa imania, ruhia wa ijtimaiya. Kuna mambo ya kiimani tunatakiwa tuyajue katika aya hii. Tuna mambo ya kijamii tunatakiwa tuyajue katika aya hii ndugu yangu. Jambo la kwanza kabisa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amerakiz kulizungumzia ni pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba kifo kisha akaumba uhai ili aweze kumpa mtihani mwanadamu kwamba ni mwanadamu gani atakayekuwa na maneno mazuri, atakayekuwa na matendo mazuri. Hapa katika aya hii ndugu yangu katika iman, wanachuoni wametafsiri kwa maneno mengi sana, lakini tukifanya summary ya maneno ya wanachuoni tunakuta nubdha, hikma nzuri ambayo wewe inatakiwa uichukue kwa manufaa yako ya baadaye ndugu yangu katika imani.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini ameanza kusema Mwenyezi Mungu ameumba kifo kisha kaumba uhai? Kwa nini hakusema alladhi khalaqa alhayata walmauta? La, akasema alladhi khalaqa almauta walhayata. Wanachuoni ndugu zangu katika imani wanazungumza kwamba Mwenyezi Mungu ameanza kutaja kifo, baada ya kutaja kifo akataja uhai, kwa sababu asili ya mwanadamu ni kifo. Kaifa dhalika? Ndugu yangu katika imani, tuzingatie katika aya hii kwamba wewe kabla ya miaka 100 au miaka 70 au miaka 80 ulikuwa haupo katika hii dunia. Ulikuwa wapi? Unaweza ukanijibu wewe ulikuwa wapi? Miaka 100, miaka 200, miaka 300 iliyopita wewe ulikuwa haupo. Hebu nipe majibu sawa sawa kwamba wewe ulikuwa wapi kama ulikuwa haupo. Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqa almauta, Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba kifo. Kaanza kuzungumza kifo kukuzindua wewe ujue kwamba ulikuwa si lolote, ulikuwa haupo wewe. Ndugu yangu katika imani, sasa hivi tuko mwaka wa 2012. Imepita miaka 2000 huko. Hebu jiulize wewe ulikuwa wapi? Sasa wanasema Mwenyezi Mungu kaanza kutaja kifo kukuzindua wewe kwamba ni hakika utakufa, wala sio muda mrefu, kwa sababu kifo ndio asili yako. Ndugu yangu katika imani, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wal hayata, baada ya kusema kaumba kifo kisha akarudi tena akasema kisha akakuumbia uhai. Lengo kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili aweze kukujaribuni ni mwanadamu gani atakayekuwa na matendo mazuri. Ndugu yangu katika imani, maisha ya dunia yote ni mtihani. Usikae mwenyewe ukakaa kwenye kochi lako ukapata air condition safi, upepo mzuri, ukaenda bichi, ukaenda ufukweni, ukajua maisha ni hivyo tu. La, maisha ndugu yangu katika imani ni mtihani, ili Mwenyezi Mungu akujaribu wewe ni mwanadamu gani atakayekuwa na matendo mazuri. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini hakusema liyabluwakum ayyukum aktharu amala, badala yake akasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala? Kwa nini Mwenyezi Mungu akakwambia kwamba, kwa nini Mwenyezi Mungu ametumia neno kwamba ili akupe mtihani kwamba ni yupi mwanadamu gani atakayekuwa na matendo mazuri? Mungu kwa nini hakusema ni mwanadamu gani atakayekuwa na matendo mengi? Kwamba al-ibratu fil a'mal laysa biakthariha wa innama al-ibratu fil a'mal ish? Al-ibratu fil a'mal ahsanuha. Kwamba mazingatio katika matendo ya mwanadamu ni kuwa na matendo mazuri, na wala mazingatio sio kuwa na matendo mengi. Ndugu yangu katika imani, aya hii ni muhimu sana katika maisha yako wewe. Aya hii inatufundisha kitu kimoja kizuri sana ndugu yangu katika maisha yetu, na hasa tunapokuwa tukifanya juhudi na pupa ya kufanya ibada, kwamba tusifanye ibada nyingi ambazo hazina msingi, tufanye ibada chache lakini ambazo ni nzuri. Je, tutaijua vipi ibada hii ni nzuri na ibada hii sio nzuri? Naomba ukae na mimi bega kwa bega, peni yako usisahau, andika vitu ambavyo vitakufaa, utamnasihi ndugu yako ambaye hakujaliwa kukaa kusikiliza kipindi hiki. Ndugu yangu katika imani, matendo mazuri yana dhawabit, yana misingi, yana kanuni, kwamba yakionekana basi yajulikana kwamba haya ni matendo mazuri. Ndugu yangu katika imani, matendo mazuri yana sharti tatu. Kuna masharti matatu ni lazima yakamilike ili matendo yako, amali zako, ibada zako ziwe nzuri. Na kama hayakukamilika basi yatakuwa matendo yako ni mengi, lakini yatakuwa ni habaa manthura, hayana faida na wewe. Ndugu yangu katika imani, ni yapi masharti ya kukubaliwa ibada? Ni yapi masharti ambayo yakikamilika ibada yako inakubaliwa? Sharti ya kwanza ndugu yangu katika imani, alislamu. Kwanza ni Uislamu.
Tunatakiwa tuwe ni Waislamu. Tukishakuwa ni Waislamu halafu ndio tutende. Bimaana yoyote anayefanya ibada alafu ibada ile akawa anaifanya ibada nzuri, anatoa sadaka, anawasaidia watu, anawanasihi watu, anafanya mambo mbalimbali ambayo ni ya kiibada, anatakiwa apate thawabu, alafu akawa hana Uislamu, hana imani ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ndani ya nafsi yake, basi ni sawasawa na mtu ambaye anayejenga nyumba kwenye maji. Tunakusudia kwamba matendo yake yale anaweza kalipwa hapa duniani, lakini kwa ajili ya kesho akhera, eti kwamba yamsaidie, ndugu yangu katika imani, ni vumbi tupu. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha haya maneno pale aliposema katika kuwazungumzia makafiri ambao waliofanya matendo mema katika dunia, asema waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, na tukayaleta matendo ya wale waliofanya miongoni mwa makafiri, kwa sababu waliyafanya bila kuwa Waislamu, tukayafanya ni vumbi yenye kuruka, hayana faida, hayana maana tena na wewe. Halafu hasara kubwa ni kwamba matendo yako yanapeperushwa katika siku ambayo mali zako wewe hazikusaidii, watoto wako wewe hawakusaidii, nyumba zako ulikuwa na nyumba 70,000 tena katikati ya mji, kama ni Nairobi, kama ni Dar es Salaam, kama ni Riyadh, kama ni New York, kama ni London, kama ni Hong Kong, una nyumba 700 hazikusaidii siku ya Kiyama, amali zako zinapeperushwa vumbi. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha, anasema yauman la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Bas, siku ya Kiyama mali zako hazikusaidii. Ulikuwa na watoto sijui wangapi, watoto wengine nimeona ma PhD, wana sijui ma professor, wengine wana nini, wote hawakusaidii. Kwa nini hawakusaidii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi lesh likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa nini watoto wako wewe hawatakusaidia, mke wako hatakusaidia, sijui wajukuu wako ulikuwa na wajukuu ngapi hawatakusaidia siku ya Kiyama. Anasema yauman, kwa sababu siku ya Kiyama ni siku ambayo yafiru almar'u min akhihi, mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na mama yake na baba yake wote watamkimbia, wa sahibatihi wa banihi, na mke wake alikuwa ameoa mke mzuri mashallah, beautiful, mwanamke mzuri, ye atamkimbia, na watoto wake amzalia watoto wazuri, wote watakimbiana. Kwa nini? Mungu akatoa sababu, akasema likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mtu atakuwa na jambo linalomshughulisha siku ya Kiyama. Haya mwenzangu, ndugu yangu Muislamu, umejiandaa vipi? Masala sio masala ya kuishi, masala ni masala kwamba wewe siku ile sasa utafanya nini. Sasa kama ulifanya matendo yako duniani, ukayafanya matendo mbalimbali, matendo mengi, lakini imani yako ni dhaifu, huna Uislamu, si Muislamu, basi matendo yako yote yanapeperushwa, ni vumbi. Katika wakati kama huo wewe utafanya nini? Ndugu yangu katika imani, tuwe makini sana na maisha. Maisha haya ni mafupi sana. Mtume alayhi salatu wassalam anasema ummati, umma wangu, ma baina 60 au 70 au kama qala alayhi salatu wassalam, umma wangu unaishi muda mdogo, umri mdogo, miaka 50, miaka 60 ndio umeshakwisha, unatembea na magogo matatu. Kisha unadanganyika, unapoteza umri wako, unafanya mambo ambayo hayana maana. Tena kuna watu wengine Mwenyezi Mungu amewapa mtihani, mtu ni mzee miaka 40, miaka 50, miaka 60, miaka 70, bado anafuata watoto wa kike, bado anafanya mambo ambayo hayana maana, anakula riba, anafanya mambo mengi. Ndugu yangu katika imani, wewe utafanya nini? Utakuwa mgeni wa nani kesho? Ifikie kipindi tuwe ni binadamu na tuitumie kile aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, sharti ya kwanza ya kukubaliwa ibada zako ili ziwe katika mfumo ambao Mwenyezi Mungu alisema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, mwanadamu yupi mwenye matendo mazuri? Kwanza wewe Muislamu. Na hapa kuna kitu nataka nikukumbushe ndugu yangu, wewe unaniangalia, wewe unanisikiliza, wewe uliokaa makini sana katika TV yako, Mwenyezi Mungu aibariki kwa kuweka televisheni ambazo zenye faida na manufaa katika dunia na kesho akhera. Ndugu yangu katika imani, faida ninayokukumbusha, Kuna watu wanaitwa Abdallah, Suleiman, Muhammad, Fatima, Aisha, Salma, Fadila, sijui nani, wote wanaitwa majina hayo, wote ni Waislamu. Lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu amewapa mtihani. Ukiangalia ule Uislamu wao tena sio Waislamu wamesharitadi siku nyingi. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna, angalia, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mungu anasema enyi watu mlioamini, enyi watu mlioamini nyie, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa, msije mkafa hali ya kuwa, msije mkafa isipokuwa mkiwa ni Waislamu. Tunakusudia Mwenyezi Mungu kaanza kuwaita watu walioamini, alafu mwisho akaanza kusema msife isipokuwa mkiwa ni Waislamu. Bimaana mtu unaweza kuwa kwamba unajifanya unatamka shahada, unatafuta nini, kumbe ukafa ukawa ni kafiri. Kivipi? Kwa sababu kuna matendo ambayo unayofanya wewe ukiwa ni Muislamu lakini yanakutoa katika Uislamu. Na hayo tutakuja kuyazungumza katika halaka zetu zitakazokuja. Tufuatilie, tuwe pamoja ndugu yangu katika Uislamu. Sharti ya kwanza katika sharti za kukubaliwa ibada, kwanza unatakiwa uwe Muislamu. Al-Islam, uwe Muislamu, utamke shahada. Baada ya kutamka shahada, sio kutamka shahada yatosha wewe kuwa Muislamu tu. Ndugu zangu katika imani, mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Al-ahdu bainana wa baina al-kufri tarku sala faman tarakaha faqad kafara. Ahadi iliyoko baina yetu sisi na ukafiri ni mtu kuacha kuswali. Mwenye kuacha swala basi mtu huyu amekufuru. Mathalan, tuchukue swala hii kuacha kuswali. Watu wangapi ambao wanaswali na ni watu wangapi ambao hawaswali? Ndugu yangu katika imani, hii ya kutosha tu kwamba mtu asiyeswali, ikiwa kwamba Mtume amesema tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni kuswali. Kama mtu aswali ni kafiri wazi wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza hivyo. Wewe unafikiria tutakwenda wapi sisi? Ni Waislamu wangapi waliobaki duniani? Ewe ndugu yangu Muislamu, ewe dada yangu, ewe kaka yangu, ewe mama yangu, ewe baba yangu, tujitahidi tuwe Waislamu wa kweli. Ukishakuwa Muislamu unatakiwa, sio kwamba kuwa Muislamu yatosha, unatakiwa usimamishe swala, utoe zaka. Mfano ibada ya zaka sasa hivi imeachwa kabisa, eh? Zaka imetupiliwa mbali, mtu anajitolea vijisenti basi mwenyewe ampa ndugu yake, ampa nini, lakini mali zake zinatakiwa zitolewe zaka. Mungu amemwambia, amemwita mtu asiyetoa zaka ni kafiri. Asema wailun lilmusall, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwita mtu ambaye asiyetoa zaka ni kafiri. Asema alladhina la yutuna zaka, wale ambao wasiotoa zaka. Ndugu yangu katika iman, mali zako zihesabu, ziangalie, kuna haki ambayo sio yako wewe, ni haki ya watu wengine. Unakula haki ya watu wengine na unakaa, halafu malaika wanakuhesabia siku ya kiyama. Ndugu yangu, utalipa. Ndugu yangu katika imani, tunatakiwa tujue Qur'ani hii yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea ina mambo gani. Sio kuisoma tu alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, unaenda tunaenda tunaenda na ujue Mwenyezi Mungu anakusudia nini. Ndio maana tukawa hapa tuzungumze Mwenyezi Mungu anataka nafsi zetu ziwe vipi. Alwaqafatu tarbawiya, malezi. Malezi sio kwamba wazaa mtoto tu wamlisha na kumnywesha, anakuwa anabaligh, anaoa basi. La, Mwenyezi Mungu hakutuumba hivi. Mungu katuleta katika hii dunia, akatuletea Qur'an, akatuletea mitume ili waweze kutufundisha Qur'an inasema nini. Ndugu yangu katika imani, sharti ya pili katika masharti ya kukubaliwa ibada, al-ikhlas. Ukishakuwa Muislamu sawa sawa, ukatekeleza ibada vile inavyotakiwa, vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka, basi kinachofuata wewe unatakiwa uwe na ikhlas. Nini maana ikhlas? Ikhlas maana yake ni kuwa kwamba hakuna yoyote unayemfanyia ibada kwa ajili yake. Na kusudia kwamba iwe ibada yote unayoifanya ni kwa ajili ya upate thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kiswali unaswali kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema uswali. Ukifunga unafunga kwa sababu upate thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Ukitoa zaka unatoa zaka, sio kwamba watu wakuone umetoa, sio watu waseme fulani bwana mashallah fulani ni hivi, la hasha, si hivyo. Ukifunga, ukifanya ibada, ukienda hija, basi sio kwamba ili watu wakuita alhaji bwana. Mfano kama nchi zetu za Mashariki ya Kati, mtu kama amekwenda Maka hakuitwa alhaji, basi kiama kinasimama, magari yake ataandika alhaji, siji nyumba zake ataandika alhaji, siji akaunti zake atabadilisha ataandikwa alhaji. Ya Sheikh, kwa nini? Uende ufanye ibada zote unazozifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na ikhlas. Biduni ikhlas, ibada kama haina ikhlas, ibada hiyo sio makbul. Mungu anasemaje ndani ya Qur'ani tukufu? Anasema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Asema wanadamu hawakuamrishwa kitu cha aina yoyote, wama umiru illa liya'budu Allah, wanadamu hawakuamrishwa kitu cha aina yoyote isipokuwa muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tena mukhlisina, sio ibada tu. Angalia, Mwenyezi Mungu alijua kuna watu wanafanya ibada ili wasemwe kwamba fulani mashallah, fulani mashallah, bwana anafanya hivi, anafanya hivi, na wewe kichwa kimekuwa kikubwa, watu wanakusema, basi kile ibada unayoifanya unaifanya ili upate sifa za watu. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anasema wama umiru illa liya'budullah, hawakuamrishwa wanadamu isipokuwa waabudu Mungu peke yake. Mukhlisina walahu dina, tena wamtakasie dini, ibada zote wanazozifanya wazifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ziweze kukubaliwa. Kisha mwisho akamalizia lahu dina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Wasimamishe swala, watoe zaka, wafanye mambo mbalimbali ya Kiislamu, maneno ya kiibada. Kufanya hivyo ndio kuisimamisha dini. Bimaana qawamatu dini lislamia la yatahaqqaqu illa biikhlas alibadati lillahi jalla wa ala. Asikudanganye mtu, dini haiwezi kasimama mtu akawa Muislamu sawa sawa mpaka afanye ibada, alafu ile ibada iwe lengo la kufanya ile ibada ni kwa ajili ya Allah peke yake. Ndugu yangu katika imani, tusidanganywe na fikira zetu, tusidanganywe na mawazo yetu, tusidanganywe na nafsi zetu. Mtu anafanya, anajionyesha, anafanya, anataka sifa kwa watu. La, sharti za kuswihi ibada ili iwe ibada aliyosema Mwenyezi Mungu katika sura An-Nur, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili Mwenyezi Mungu akupe mtihani kwamba ni yupi mwenye matendo mazuri. Kwanza yule anayetenda awe Muislamu, pili uwe na ikhlas, uwe unafanya ibada zote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, sharti ya tatu ili ibada ziwe sahihi, ibada ziwe nzuri, almutabaa. Na hapa ndugu zangu ndipo penye matatizo. Mtu anaweza kujitahidi akawa Muislamu, mashallah tabarakallah. Mtu anaweza kujitahidi nafsi yake akaitoa akafanya ibada. Mtu anaweza kujitahidi akatoa mali zake. Mtu anaweza kujitahidi akafanya ikhlas, lakini akakosa mutabaa. Ma maana almutabaa? Tunapozungumza mutabaa tunakusudia nini ndugu yangu katika imani? Almutabaa, mutabaa maana yake ni kwamba alla yakuna alibada, alla takuna alibada, isiwe ile ibada taamaluhu unayoifanya illa isipokuwa an yakuna muallaman wa mudarrisan min rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Ibada ile unayoifanya isiwe isipokuwa imefundishwa, imeelimishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kuzungumza mambo ya kipuuzi tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hazungumzi kunako hawa ya nafsi, yani vile anavyotaka nafsi yake iwe, la hasha. Mwenyezi Mungu anapozungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapozungumza, basi huwa ni wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, mutabaa ni ibada wewe kuifanya na iwe imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam au Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Maana yake sasa, Kuna ibada mbalimbali nyingi ambazo watu wanazifanya, wanapoteza muda wao kufanya hizo, wana ikhlasi katika hizo ibada, wana Uislamu, wanaamini katika hizo ibada, lakini maskini ya Mungu ibada hizo ukiziangalia, ukiziweka katika vipimo, ukaziweka kwenye Qur'ani, ukaziweka kwenye Sunna, unakuta kabisa ibada hizo hazikufundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Ukiziangalia kwenye Qur'ani unazikuta Qur'ani kabisa mbali mbali, hazipo na ziko nyingi. Wewe ukitaka kujua, ipime hiyo ibada yako unayoifanya. Unaifanya hiyo ibada nani kakufundisha? Ukimkosa aliyekufundisha, basi ujue hiyo ibada yako zitakuwa ni ibada nyingi lakini hazina faida, lakini hazitakuwa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, hazitakuwa ni katika zile kwamba Mwenyezi Mungu alizosema kwamba ili aweze kukupa mtihani ni mwanadamu gani mwenye matendo mazuri. Ewe ndugu yangu Muislamu, ewe kaka yangu katika imani, baba yangu katika imani, ewe mama yangu, ewe dada yangu, tuyahesabu matendo yetu. Ifikie kipindi tujue ni kitu gani tunachokifanya. Ndugu yangu katika imani, umri unakwenda, miaka inakwenda. Umri ndugu zangu, kila siku siku inavyokwenda siku hairudi tena. Tusipoteze muda wetu ndugu zangu kufanya mambo mengi ambayo hayatatufaa kesho akhera. Tujitahidi kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ataturuzuku, atatupa, atatulipa, tena atatupa vitabu vyetu kwa mikono yetu ya kulia. Ndugu zangu katika imani, matendo mazuri ndio yanayotakiwa na ndio yaliyozungumzwa ndani ya Qur'ani. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tuizingatie hii aya, ndani yake ina wakfa tarbawia, ina malezi ya kiroho, kujua ni namna gani matendo yetu yatakuwa mazuri tena bora, ambayo kwa sababu ya hayo matendo tutakwenda kulipwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, maisha ni mtihani. Maisha si lolote. Mungu anasema wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Mwenyezi Mungu anasema akhera ni bora kwako wewe kuliko ni dunia. Kwa hiyo tuitafute dunia kwa kufuata matendo mema, kwa kufanya maneno mazuri. Mpaka hapa ndugu zangu katika imani, tusimame katika kipindi chetu hapa, lakini kipindi chetu kinaendelea. Katika darasa itakayofuata tutafahamu mengi na mengi na mengi ambayo yatatufaa katika maisha yetu. Tusibanduke kwenye TV yetu ya Afrika. Hii ni nusra na ni fathi kwetu sisi. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu ayathibitishe yale yote tuliyoyasema katika nyoyo zetu na tuyafuate. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.